Rangi ya nyumba unapaka kwenye midomo, unaenda kununua rangi ya nyumba unapaka kwenye kope, si kwenye kope tena. Wengine wanaongeza na kope zinakuwa ndefu kama nanili mwamvuli wa Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwamvuli wa Kisukuma anatafuta tu mananili madaso daso anatengeneza, basi twende kazi. Hata mimi ni Msukuma. Sasa mtu mpaka anaongeza kope, anaongeza kope, anaongeza kucha. Kucha utafikiri jini kabura. Yumo tu mpaka wengine ni shida kumega ugali. Ananawa, yani kunawa kwenyewe anasafisha vidole. Chubi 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 chubi. Akishamaliza kumega ugali, zile kucha ndefu huwa siwezeki kumeza ugali. Anamezea hiki kitako cha mkono. Anakusanya, yani unajua kuna utumwa mwingine siwezi mimi. Unajua lazima ukiwa unafinyanga, si lazima ufanye hivi. Akifanya hivi anafyatuka yale mananili makucha yake ya Kihindi. Na ndio maana anamega, akishamega anakoza, wanavyokozaga yani analinda kucha zake. Kucha zenyewe kama zimechongoka kwa utafikiri jini kula damu za watu. Dada amepiga kucha za bandia, alafu ile kucha akaziongezea na rangi ya nyumba nyekundu. Alafu mguuni na kwenyewe ndio hivyo. Watu wana kucha ndefu. Ha? Hataki kuvaa viatu vya kufunika, ataharibu kucha zake. Lakini sisi aishivyo Mungu, tukikuona tunakwambia kakata hizo kucha za kishetani. Mungu akubariki sana. Sisi tunamtukuza Mungu katika miili yetu. Sema amen. Jikubali mwenyewe kama Mungu alivyokubali. Na ndio maana akakupa Roho Mtakatifu. Mungu akakupa Roho Mtakatifu akakuangalia kwamba wewe ni mzuri sana. Alikupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu. Sema amen. Alikupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sema amen. Alikupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe sio una pesa nyingi sana, hapana. Ni kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sema amen. Alikupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe sio kwamba una magari ya kutosha, bali alikupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mteule wa Bwana, ni mwana wa Mungu. Sema amen. Mungu angalii magari, angalii uzuri, angalii umaarufu, angalii chochote, anaangalia heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sema amen. Na ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani mwake. Hebu nipungie mkono hewani wewe mwanafunzi wa Yesu, na Mungu akubariki sana. Na ndio maana